Mimi nimesikia kina mama wanasema bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Fees iko wapi? Rent iko wapi? Stima iko wapi? Kumbe hii ndio ilikuwa maana ya bottom up. Leo tumekuja Githurai kuwauliza watu wa Githurai, baba amesema baada ya siku 12 bei ya unga ishuke, mnakubali? Baada ya siku 12 bei ya mafuta ishuke, mnakubali? Ile rent ishuke, mnakubali? Stima ishuke, mnakubali? Sisi tunakataa wale wanaosema ati Kenya ni kampuni yao. Kenya ni yetu sisi sote. Kenya ni yetu sisi, sio kampuni ya mtu ama wachache wanaojivunia kuwa Wakenya, na ninyi wengi mnavumilia kuwa Wakenya. Tuko pamoja? Mtasimama na baba.